Mpendwa mfuatiliaji wa Perfect Treatment TV, katika video hii tutaangalia dawa ya kusaidia mwanamke ambaye anasumbuka kwa muda mrefu bila kupata ujauzito. Sasa dawa hii itakuwa ni suluhisho la tatizo hilo, na mtazamaji wangu, dawa hii ni dawa ya uhakika, wala usilete masihara katika hii dawa. Endapo utatumia kama nitakavyoelekeza, basi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ndani ya miezi mitatu utaweza kupata ujauzito pasi na shida ya aina yeyote. Sasa dawa zetu hizi ambazo tutakazozitumia katika kutatua changamoto hiyo, tutazitumia katika makundi manne. Yaani maana yake ni kundi la kwanza utalitumia siku 3, kundi la pili la dawa utatumia siku 3, kundi la tatu la dawa utatumia siku 5, na kundi la mwisho ambao ni la nne utatumia siku 7. Na hapo sasa dozi yako itakuwa imekamilika. Sasa dawa ya kwanza ambayo utakayotakiwa kutumia ni dawa ambayo inaitwa mwifu. Hii mwifu inapatikana katika maduka ya dawa ya asili. Kwa hiyo ukienda katika duka la dawa za asili waambie ninaomba mwifu, na rangi yake ya dawa hii inakuwa ni rangi kama ya karoti. Sifa dawa hii kwanza inakuwa ni chungu sana, kwa hiyo hakikisha kwamba dawa hiyo utakayopewa ukionja ladha yake ni lazima itakuwa chungu. Dawa hii mtazamaji wangu ndiyo dawa ya kwanza. Wewe ambaye unapata changamoto ya kutokupata ujauzito, basi utaanza kutumia kwa siku 3. Sasa tibabu letu tunaanza kutumia dawa hii siku 18 baada ya wewe kuingia katika siku zako. Hili ndio jambo la msingi la kuzingatia, kwa maana ya kwamba ikiwa umeingia leo tarehe 23 mwezi wa 7, mfano ndo umeingia katika siku zako, manake siku ya leo ndo utaihesabu siku ya kwanza na utahesabu mpaka siku ya 18. Ikifika siku ya 18 ndio utaanza kutumia dawa hii, ndio dozi yako itakapoanzia hapa ya mfululizo wa dawa zetu aina 4. Kwa hiyo hilo ni jambo la msingi la kuzingatia. Ikipita tarehe siku ya 18 unaweza ukatumia siku ya 19, siku ya 20, lakini hutakii kutumia nyuma ya hapo. Kwa hiyo utatumia katika tarehe hizo. Sasa utanunua mwifu na huo mwifu utaanza kutumia kijiko kimoja kwenye maji moto, au unaweza ukawa unatumia kwenye uji asubuhi, kikombe kimoja cha maji moto unatia kijiko kimoja cha mwifu wako, na jioni unatumia vivyo hivyo, aidha kwenye maji moto au kwenye kikombe cha uji. Utatumia dawa hii kwa muda wa siku 3. Baada ya hapo dawa hiyo utaacha. Kuanzia siku ya 4 utaanza kutumia mchanganyiko wa dawa hizi mbili ambazo nazokuelekeza hapa. Dawa ya kwanza utatakiwa kutafuta dawa inaitwa Mwingajini, na hii utakwenda katika maduka ya dawa asili, utaulizia nahitaji Mwingajini, utapatiwa. Kisha utachukua dawa nyingine inaitwa Mkundekunde. Dawa hizi utazichanganya kwa uwiano sawa. Utachanganya vijiko vingapi? Hapa utachanganya kama ifuatavyo. Utachanganya vijiko vinne vinne au vijiko sita sita. Kwa lugha nyepesi utachanganya kwa uwiano wenye kufanana. Kisha sasa utakuwa unatumia dawa hii, yenyewe itakuwa inatumika mara 3 kwa siku, kwa maana ya kwamba asubuhi, mchana na usiku. Yenyewe utakachokuwa unakifanya, unatumia kijiko kidogo cha sukari, kijiko kidogo cha sukari kwenye kikombe cha maji moto ama cha uji, unaweka vijiko viwili. Utakuwa unatumia dawa hiyo asubuhi, mchana na usiku kwa muda wa siku 3, yani kuanzia siku ile ya 4, siku ya 5 na siku ya 6. Hapo dawa yako hii na yenyewe itakuwa imekwisha. Kisha baada ya hapo unakwenda kutumia dawa ya tatu ambayo hiyo sasa ni siku ya 7. Dawa yenyewe ni mchanganyiko wa dawa tatu. Dawa ya kwanza utanunua dawa inayofahamika kama Uwatu, inapatikana katika maduka ya dawa ya asili. Na dawa ya pili utanunua dawa inayofahamika kama mjafari, na yenyewe pia vile vile inapatikana katika maduka ya dawa ya asili. Kisha utachukua tena mwingajini kama ule ulioitumia kwenye dawa ya pili, kwenye mchanganyiko wa dawa ya pili. Utachukua pia mwingajini na zenyewe utachanganya kama ifuatavyo. Utachukua vijiko 4 vya uwatu, utachanganya na vijiko 2 vya unga wa mwingajini, kisha utaweka kijiko kimoja cha unga wa mjafari. Utachanganya vijiko 4 vya uwatu, kisha vijiko 2 vya mwingajini na kijiko kimoja cha unga wa mjafari. Hapo mchanganyiko wako wa dawa ya tatu utakuwa umekamilika. Dawa hii utakuwa unatumia katika siku 3. Utafanya matumizi yake ni kama vile vile ambavyo tulivyokuwa tunatumia dawa ya pili, ambapo tulikuwa tunaweka kijiko cha sukari vijiko 2 kwenye kikombe cha uji au kwenye kikombe cha maji moto. Hii na yenyewe utakuwa unakunywa mara 3 kwa siku, na hii utaitumia kwa muda wa siku 5, kwa maana ya kwamba siku ya 7, siku ya 8, siku ya 9, siku ya 10 na siku ya 11. Kwa mtiririko huu mtazamaji wangu, hapo utakuwa umemaliza aina 3 za mchanganyiko wa dawa ambazo zitaweza kukusaidia wewe kuweza kupata ujauzito. Kisha tutakwenda kwenye dawa ya mwisho. Kabla sijaenda kwenye dawa ya mwisho, nitataka kukueleza kwanza faida kubwa ya dawa hizi ambazo tumezifuatisha aina 3 ya dawa, mchanganyiko wa aina 3 wa dawa. Aina ya kwanza mpaka aina ya 3, kazi yake kubwa ya dawa hizi kwanza, mchanganyiko wa dawa ya kwanza na dawa ya pili, kazi yake ikiwa mwanamke huyo ana chango la aina yoyote, basi dawa hizi zitaenda kutatua tatizo hilo la chango. Lakini pia vile vile kuweka mfumo katika sehemu ya uzazi wa mwanamke kukaa sawa. Dawa ya tatu yenyewe kazi yake ni kuweka hormone balance, kuzifanya hormone ziwe katika kiwango kinachotakiwa ambacho kitamfanya mwanamke awe tayari kwa kuweza kupata ujauzito. Kwa hiyo hizi dawa zina kazi kubwa kabisa katika kuhakikisha zinarekebisha mfumo wa uzazi wa mwanamke kwa usahihi kabisa. Kisha baada hapo ndo tunakwenda kumalizia dawa ya mwisho ambayo yenyewe kazi yake pia vile vile ni kurekebisha hivyo, lakini pia kufanya mayai yaweze kupevuka kwa haraka. Ikiwa mwanamke yule mayai yake basi alikuwa hayapevuki, basi anapotumia sasa hii dawa ya mwisho mayai yale yanaweza yakapevuka, au kwa lugha nyingine wanasema unasogeza kizazi karibu, na mwanamke huyu anaweza akapata ujauzito kwa haraka kabisa. Sasa ni dawa gani hii? Dawa ni tofauti na hizi ambazo wewe utakuwa umekwenda kununua katika maduka ya dawa ya asili, lakini hii yenyewe utatakiwa kwenda kutafuta wewe mwenyewe au kamwagiza mtu akutafutie dawa hizi na sio kwenda kununua katika maduka ya dawa ya asili. Dawa ya kwanza ni kutafuta mkunde pori. Mkunde pori picha yake ndo kama hiyo ambao unaiona, huo ndo unafahamika kama mkunde pori. Utakwenda kuchukua mmea huu wa mkunde pori, lakini pia utakwenda kuchukua mziwaziwa, majani. Hivyo vimajani unavyoviona ndio vinafahamika kama mziwaziwa, na nilishawahi kuuzungumzia vizuri kabisa mmea huu wa mziwaziwa na faida zake. Kwa hiyo utakwenda kuchukua mimea hii miwili kwa pamoja. Katika mmea wa mkunde pori utakachohitaji kuchukua ni mizizi, lakini pia unaweza ukaweka na majani yake, haikatazwi. Unaweza ukachanganya mizizi pamoja na majani. Lakini katika mziwaziwa unachukua mmea wote kuanzia mizizi mpaka majani yake, kisha unasafisha vizuri.
Na unaenda kuweka katika chombo chako, unaweka maji ya kutosha, unachemsha, na baada ya kuchemsha unakuwa unakunywa glasi moja mara, ukiweza mara tatu itakuwa bora zaidi, na kama utakuwa muda unakubana, basi unaweza ukaona kunywa mara mbili kwa siku, na utakunywa kwa muda wa siku 7. Kwa hiyo baada ya kumaliza sasa kutumia dawa hii, hautotakiwa kutumia dawa mpaka ipite miezi 3. Kwa maana kwamba utakuwa unasikilizia sasa, je, kile ulichokitumia kinaleta matokeo gani? Kwa hiyo utakaa kwa muda wa miezi 3. Kama utakuwa hujapata ujauzito, utatumia tena kwa mara ya pili baada ya hiyo miezi 3. Kwa hiyo baada ya miezi 3 ukiwa hujapata ujauzito, basi utatumia tena kwa mara ya pili. Naamini ukitumia hiyo mara ya pili, basi hautoweza kukosa ujauzito kwa mara nyingine tena. Kwa hiyo hii ni dawa ya uhakika kabisa mtazamaji, endapo utaifuatiza kama jinsi ambavyo nilivyokuelekeza. Kuna mambo ya msingi sana ya kuzingatia pindi unapokuwa unatumia dawa hii, na haya unatakiwa unisikilize kwa makini kabisa, wewe ambaye unakwenda kutumia dawa hii, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu utaweza kufanikiwa. Jambo la kwanza, hakikisha dawa hizo nilizozitaja unanunua dawa zilizo sahihi kabisa kutoka katika maduka ya dawa ya asili. Hakikisha unaenda kununua kwa mtu ambaye unamwamini kwamba dawa zake zinakuwa ni dawa sahihi. Hilo ni jambo la kwanza la kuzingatia. Lakini jambo la pili pia, wakati unatumia dawa hii unashauriwa kwamba katika lile kundi la kwanza, kundi la pili mpaka kundi la tatu usishiriki tendo. Baada ya kutumia kundi la tatu la dawa, sasa hapo unaweza ukashiriki tendo wakati ukitumia dawa yako ile ya mwisho ambayo ni ya kutumia mkunde pori pamoja na mziwaziwa kwa zile siku 7. Lakini ukiona ni vyema, ukiona vizuri, basi unaweza pia ukasubiri mpaka pia hizo dawa za siku 7 na zenyewe zikaisha. Kisha hapo ndio utakapoweza kuwa unashiriki tendo. Lakini pia vile vile unashauriwa huyo mwenza wako ambao unakuwa unashiriki naye tendo, basi baada ya kuwa ulishatumia dawa hizi, hakikisha kwamba hamshiriki tendo kila siku. Kushiriki tendo kila siku kunaweza kukafanya ujauzito ukawa ni tabu kupatikana, kwa sababu zile mbegu za yule mwanamume zinakuwa kila siku zinatoka, kwa hiyo zinakosa muda wa kutosha wa kupevuka, yani zinakosa muda wa kutosha kuweza kupevushwa. Hivyo mara nyingi mbegu zake zinakuwa zinatoka hazijakomaa. Hiyo pia inaweza ikasababisha ujauzito usipatikane. Kwa hiyo nini unachoshauriwa? Unashauriwa kila baada ya siku 2 au kila baada ya siku 3 ndio mnaweza mkashiriki tendo, au kama unazijua vizuri siku zako za hatari, basi mkashiriki katika zile siku za hatari. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mtaweza kupata ujauzito ambao ninyi mlikuwa mnautafuta kwa muda mrefu kabisa. Narudia jambo la mwisho na la msingi, ikiwa utakuwa umenunua dawa hizi sahihi kabisa na ukaweka imani kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu yeye ndio mwenye kuponya, basi ukitumia dawa hii utaweza kupata ujauzito, kwa sababu imewasaidia watu wengi kwa uhakika bila kuwa na shaka kabisa. Wewe mtazamaji ambaye bado haujasubscribe, basi hakikisha una subscribe katika channel yetu ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi tunapokuwa tumepakia video mpya kwa ajili ya kukufundisha.